Sasa kwenye ile picha ambayo aliposti Harmonize, kwenye masikio kuna vipini vitatu.
Mimi si ametoboa masikio yake, ametoboa ya kwangu. Angetoboa ya kwangu. Yeye ametoboa ya kwake, ataenda kuulizwa na Mungu, kwa nini umetoboa masikio yako? Na wanaotakiwa watoboe ni wanawake. Kutoboa masikio kwa mwanaume ni haramu.
Kwa hiyo tayari ana kesi na Mungu.
Hiyo ni kesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo ya Mungu tumwachie, tusimhukumilie sisi, kwa sababu huwezi jua mwisho wa siku atafanya istighfari, atamuomba Mungu msamaha, au huko ameshajuta mwenyewe anaomba msamaha, alafu sisi tunaendelea kumhukumilia mtu ambaye ameshasamehewa na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo huwezi jua. Umesifahamu, kuna watu ambao Mungu anafanya kosa hapo hapo anaenda kumpigia magoti Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekukosea, naomba unisamehe. Make tauba ni sharti uachane na kile kitu ambacho unakitubia. Huwezi kusema umefanya istighfari, umemuomba msamaha Mwenyezi Mungu, alafu kile kitu bado unaendelea nacho. Kama umemuomba msamaha Mungu kwa kipindi cha pua, ya Rabbi, nimetoboa pua, naomba nisamehe, kiondoe usikirudishe.
Usisahau kufuatilia PTVTanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTVTanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Umejuaje kama ni chumbani, kama ni sebuleni, ama kama alikuwa na shoot video? Kama kwa mfano ni video ilikuwa na shoot ya nyimbo. Wewe unahukumu vipi bwana?
Anaweza kuwa amelala.
Usihukumu bwana, wewe mwenye hapa kwenye mkono umekataa, siwezi kuhukumu, ila kwenye chumba unang'ania, ni chumbani pale, wakijua wewe ulisha kuingia chumba kile mpaka ukakitolea ushahidi kwamba ni chumbani pale.
Mandhari ya chumba si yanaonekana hata kwenye video. Mandhari ya chumba yanaonekana kwenye
Wewe uliona nini pale?
bwana amelala kitandani.
Kama ni kuna makochi mengine, masofa mengine kupo kama kitanda bro. Unajua kuyaona hayo? Kuna masofa, viti vitengenezwa utafiki ni kitanda. Harmonize maisha yake kwanza, unajua ukiingia kwake utashtuka. Unaweza ukakanyaga hivi ukafikiri kuna maji, kumbe ni tiles zile sio maji. Kwa hiyo usije ukashangaa ukahukumu yale maji yale maji yale, katie mguu uone ni maji si maji. Sasa wewe inabidi sasa nikupeleke kwa Harmonize pale Konde Gang. Kweli nitampigia Hamo nikupeleke nikuingize pale unaposema ni chumbani. Ili uje wathibitishie watu, bwana jamani hapa si chumbani. Nimwambia kwanza atulie kwanza, mambo ya mahusiano achana nayo. Atengeneze muziki, ndio basi sasa hivi anakuja na album. Harmonize vitu anavyoviandaa sasa hivi anakuja na vitu ambavyo dunia itasikia, dunia itatetemeka. Na nafikiri unajua waandishi wa Harmonize, na unajua mwana Harmonize akitoa kitu anawacha kwanza mpige makelele na Dynamo, mpige makelele, akija anafunga makelele yote. Mambo ya mahusiano, Harmonize haishi kwa sababu ya mahusiano. Kwamba awe na mahusiano ndio atrend. Hapana, Harmonize anategemea kutrend kwa kazi zake bora. Umenifahamu? Ni kama Rayvanny. Rayvanny pia anategemea kutrend kwa kazi zake bora, si mahusiano. Umenifahamu? Sisi tunampenda Harmonize sababu ya muziki wake ni mzuri. Kwa hapa Tanzania muziki wa Harmonize ndio number 1. Kwa hiyo tunampenda Harmonize sababu ya muziki wake. Hatumpendi Harmonize kwa sababu ya mahusiano. Kwa unaponiuliza kuhusu mambo ya mahusiano ya Harmonize, mimi huwa nachangaa kama kwa nini uulize mahusiano ya Harmonize? Mimi nafaidika nini pale kwenye mahusiano? Naona nasikia raha gani pale kwenye mahusiano ya Harmonize? Mimi sina raha ninayopata pale.
Sasa kwenye ile picha ambayo aliposti Harmonize, kwenye masikio kuna vipini vitatu.
Vimekukwaza sana vipindi hivyo wewe.
Nadhani uliona, havijanikwaza mimi, ila zile comment ambazo mashabiki wanaamini muziki wake. Sasa vile vipini vitatu kwa upande wa mwanamuziki ambaye wengi wanamwangalia sana anavyokimbiza muziki, alafu mwisho wa siku vile vipini vitatu kwenye masikio kidogo kama yani
Vipini ambavyo angevaa Dynamo, Ostaz pia
Ndivyo ambavyo wewe vimekukwaza vipindi hivyo, si ndio?
havijanikwaza, ila nimesoma comment nyingi, mashabiki wanasema Harmonize unaelekea wapi?
Sasa bila kuvaa vipindi hivyo ungeweza kusoma comment wewe? Kuna vitu vingine huwa vinatokea ni muweze kusoma comment.
Na kwa kuongezea, mimi pia niliona hiyo.
Sasa uone kama kitu alichokifanya Harmonize mpaka comment ulizosomea ni nyingi sana, ambavyo angefanya Dynamo usingesoma comment nyingi.
Huoni kwamba anakoelekea tofauti kidogo?
Wewe unataka elekee wapi? Wewe unataka toboe wapi? Hebu nielekeze nikamwambie baba pitilia sema toboa sehemu fulani. Usikia bwana?
Kwa hiyo haina shida yoyote.
Mimi si ametoboa masikio yake, ametoboa ya kwangu. Angetoboa ya kwangu. Yeye ametoboa ya kwake, ataenda kuulizwa na Mungu, kwa nini umetoboa Masikio yako na wanaotakiwa watoboeni wanawake, eh? Mal'unu man tashabbaha min arrijali binnisai, kwamba mtu anayejifananisha na wanawake ana. Kwa hiyo hii ni mambo ya Mungu, siwezi kuingilia na siwezi kutetea kwamba ametoboa. Kutoboa masikio kwa mwanaume ni haramu.
Kwa hiyo tayari ana kesi na Mungu.
Hiyo ni kesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo ya Mungu tumwachie, tusimhukumilie sisi, kwa sababu huwezi jua mwisho wa siku atafanya istighfari, atamwomba Mungu msamaha, au huko ameshajuta mwenyewe anaomba msamaha, alafu sisi tunaendelea kumhukumilia mtu ambaye ameshasamehewa na Mungu. Kwa hiyo huwezi jua. Umesifahamu, kuna watu ambao Mungu anafanya kosa hapo hapo anaenda kumpigia magoti Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekukosea, naomba unisamehe. Make tauba ni sharti uachane na kile kitu ambacho unakitubia. Huwezi kusema umefanya istighfari, umemwomba msamaha Mwenyezi Mungu, alafu kile kitu bado unaendelea nacho. Kama umemwomba msamaha Mungu kwa kipindi cha pua, ya Rabbi, nimetoboa pua, naomba nisamehe, kiondoe usikirudishe. Umetoboa sikio, ya Rabbi, nilikosea kwa sababu ni ujana tu, naomba nisamehe, kiondoe kile kipindi cha sikio. Uwezo ukaomba msamaha alafu uendelea kukivaa, bado hujaomba msamaha. Kwa siku utakapoona wasanii wamevitoa vile vidude, ndio utajua hao wameshafanya toba zao. Baba Levo ana hamu sana kuwa ni kiongozi na ana hamu ya kuitumikia Kigoma, lakini sijui kama kweli, kwa sababu mtu kama ana hamu ya kuwatumikia umma, wananchi, hebu angalia pale alipokuwa akifanya kazi kwanza. Alipokuwa akifanya kazi alifanya vizuri, alipaweza. Wakishaangalia mtiririko wake wa kufanya kazi ndio tutajua kama yule anaweza. Lakini mara nyingi mtu mchekeshaji kumpa jimbo aliongoze ni sasa na kuiona Ukraine inavyopigwa. Ukraine walimpa Zelensky. Jamani sikilizeni. Ukraine walimpa Zelensky, yule rais wa Ukraine. Yule Ukraine wa rais wa Ukraine na Baba Levo ni sawa sawa, wote wachekeshaji. Leo mchekeshaji umpe wananchi awasimamie, mtakuja juta na miaka 5. Kwa sababu yule ataenda achekeshe bungeni, watu wacheke, yeye aingize mfukoni. Alafu nyinyi mnasubiri maji mpate, wakati mmepeleka mwakilishi ni mchekeshaji. Ndio yale yale yaliyotokea Ukraine. Na mimi si kwamba nawalaumu wana CCM au nini. Sijui tu kusema kweli ili kama walilifikiria ama walitaka wafanye mabadiliko yao, wanajua wenyewe kusema kweli. Lakini kwa mimi ni Mtanzania mzalendo na si kwamba mimi ni mwana mpinzani. Sema tu niko kwa hapa kwa Baba Levo tu, hapa hapa kwa Baba Levo tu mimi jamani. Lakini wengine wote wapite, mama yetu apite, wengine wote wapite, lakini hapa kwa Baba Levo tu ndio siamini amini kusema kweli.
Okay. Kati ya Baba Levo na Mwijaku, nani unahisi kuongoza?
Kati ya Mwijaku na Baba Levo hakuna anayefaa kuwa kiongozi. Wote, kwa sababu wote wachekeshaji, vituko. Utapekaje bungeni kituko? Sisi tunataka maendeleo nchini, hakuna kiongozi. Yaani wasanii wabaki kwenye sanaa, wanasiasa waende kwenye siasa. Marakiba farasaini shakka rijlaihi, mwenye kupanda farasi wawili lazima atapiga msamba jamani. Huwezi kuwa msanii alafu wewe na siasa. Siasa wa chini wana siasa wawasaidia wananchi. Wewe baki kuwa ni sanaa, tucheke pia utaigiza.
Usisahau kufuatilia PTVTanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTVTanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.